Sikupendi by the way. Na sijai kupenda. Sijawahi kupenda na hujai kuwa type yangu.
Na mbona basi umtumie na huko impenda?
Nakwambia nilikuwa hapo juu ya pesa, hakuna kitu ingine. Unafikiria wewe ndo last born ya wanaume?
Lakini unajua dunia ni mzunguko.
Sikatai ni mzunguko, lakini hata wewe mwenyewe ni fala na ni mjinga sana.
Mambo vipi watu wangu, mambo vipi fans? Leo niko na Jonte hapa na Selina na kuna mwenye ameniita wa kwanza hapa sasa surprisingly ni Selina. Selina ndiye ameniita akaniambia hataki lawama na mtu, hataki kusumbuana na mtu nini nini, na ako na mambo mawili matatu ya kusema na atuambie mbona ametuita hapa. So niaje Selina?
Poa. So leo nimekutafuta.
Siku mingi, siku mingi.
Eh, lakini si sana.
Tumekutafuta sana by the way. Tumekutafuta sana tukiwa na John.
Mmenitafuta sana lakini nimepatikana leo.
Tuambie ni nini, what's going on?
So nilikuwa na mambo tu mawili matatu ya kuambia John. Sasa nimekaa nikaona hakuna haja nimharibie wakati. Nimekaa tu nikaona nimwambie yeye si type yangu.
Sasa nikuulize, kutoka siku ya nini, kutoka siku, tangu mlipatana. Sasa hivi mliniambia mko almost 2 years. Wamesema 2 years.
Yeah, 2 years.
Kwa hiyo miaka yote nini miwili. Leo ndio umejua si type yako.
Nimeona tunasumbuana sana na yeye.
Mbona mnasumbuana? Mnasumbuania nini?
Niliona ni trust, tukikaa pamoja hatusikizani, hakuna amani. So nikaona nimtafute tu leo nimwambie atafute tu mtu mwingine aoe.
Lakini si makosa ilikuwa yako.
Eh, ilikuwa yangu, lakini sasa hapo nyuma nilikuwa nimekwambia siwezi kaa na mwanaume kwa nyumba mwenye anipei time, akai kwa nyumba, analalamika. So ikaona tu ni move on.
Fwa. Yaani after all yenye amekufanyia, huoni maybe okay na utasurvive aje juu alikuwa anasema ufanyi kazi. Ufanyi kazi, utasurvive aje bila yeye?
Siwezi kosa kusurvive.
We. Umejisikilia mwenyewe baada ya siku 3 za kumtafuta akatukosa.
Okay, na wewe umekuja kufanya nini hapa? Si aliyeniachanisha huko. So umekuja kufanya nini hapa? After all kukufanyia kila kitu.
Nimekuja kuambia move on na utafute mtu. I'm not ready for you.
Okay, ni nini sikuwahi kufanyia? Ni nini sikuwahi kufanyia?
Unaona hiyo time yangu ulikuwa unaharibu hapo nyuma. Sasa hiyo ndio ulikuwa unalipia sasa.
Kila kitu si ndio nilikufanyia? Na unasema ati hiyo time sasa ndio ulikuwa unalipisha, si ndio?
You wasted my time. You had to pay for it.
We, unajua kuna kitu asielewi.
So, Nataka sasa ikuwe hivi, si ndio? Hmm? Naona hao watoto wenu hao watoto wenu wadogo hao. Sasa hakuna kitu nita provide. Sawa? Cause mimi nataka sasa mimi na wewe ikuwe over. Vile umeamua na mimi acha tu ni move on. Na wewe move on na mimi ni move on. Lakini before tuanze hivyo, ulikuwa na pesa zangu 170,000. So kitu unafanya, turn my money, nirudishe tu pesa zangu.
Unaona sasa hiyo pesa, hiyo sasa ndio nitatumia kuwalipia school fees na hiyo time yangu sasa uliharibu. Sasa hiyo ndio nalipa sasa.
Aliharibu time gani yako?
Time yangu kuniweka kwake anishughulikii.
Sikushughulikie na nilikuwa nafanya kila kitu kwa nyumba.
Unaenda unatoka nyumbani 4 months.
Hakushughuliki kwa njia gani?
Human being, usisahau
Njia gani sikushughulikie?
Vitu mingi sana. Kama unipei time na niko na marafiki wangu wananipea time.
Mimi najua mnanishtua kwa sababu ulikuwa unangoja hii kitu sana i happen.
Sana. Ndio alikuwa ananisumbua sana.
Sasa na si ungemwambia in the right way, mbona tu umcheat ama umfanyie venye unamfanyia?
Sasa si nimekuambia nimeona si type yangu, tunaharibiana wakati.
Baada ya hii miaka yote.
Eh.
Vwa.
Miaka nilikuwa naingoja.
Okay, nataka kuuliza Shalon, mimi ndo nilikuwa nakupeleka, si ndio? Kila kitu kwa nyumba mimi ndo nilikuwa na provide, si ndio? So kila kitu yenye ulikuwa unataka nilikuwa nakufanyia. Nini sikuwahi kufanyia hapo mbeleni ama utete tu hapa hivi?
Hakuna kitu, lakini time ni muhimu sana.
At time.
Au kuwa unanipea time, usiwahi nipeleka basi salon.
Okay,
Nikuulize swali. Kama naweza uliza swali. Mimi nadhani mlikaa chini mkaamua je, hakuna kufanya lolote mpaka nini mmalize mambo ya harusi ndio maybe kama ni kushia kitanda ama kufanya cha mnataka kufanya kifanyike. Sasa mbona sasa ndio unasema hakuwa anakupea time?
Nimekuambia Si type yangu, atafute mtu mwingine aoe, si ni sawa?
Na ningekaa kwa nyumba hiyo time, ungekula hiyo time. Eh? Si unaona ni waste time na nilikuwa nakutafutia. Si wewe ndio nilikuwa natafutia.
Sasa kuanzia leo siku unanitafutia basi.
Hivyo uko sawa. Ujitafutie wewe mwenyewe.
Nitajitafutia.
Lakini mbona okay na amekufanyia vitu mingi, amefanyia brother nini familia yako vitu mingi sana. Mbona sasa hii ifike tu uamue sasa sio yeye tena? Ni nini ingine unapewa pale nje na maybe mwenye umepata yenye unaona upati kwake?
Ni vitu mingi sipati kwake.
Kama nini?
Sioni nikirudia tena juu nimekwambia nipei time.
Ule mtu yenye hapati kwangu ni love by the way peke yake. Because most of the time sikaangi nyumbani, ndio hapati peke yake.
Sasa umefanya vizuri kumwambia hivyo.
Unaona?
Sasa nimetoka
Ndio hapati hiyo peke love peke yake ndio hapati. But kila kitu yani na provide nampeanga kila kitu. Kila kitu yenye anataka mimi hufanya. Si unaona?
Na sasa nitakaaje kwa nyumba na wewe kama unipendi? Si nilitoka kutafuta mtu ananipenda basi.
Okay, hii ni kupendana gani kwanza? Unajua umesema love. Ni love love ama
Juu hata ashakwambia si hakuwa ananipea love. Nilitoka nje kutafuta mtu ananipenda.
Is it making love ama kupeana love?
Okay, na kuna watu wenye anakujanga nao kwa nyumba. Nakujanga na wasi fulani kwa nyumba, hadi hao sehemu sijai waona, siwajui. Analeta timu watu kwa nyumba. Hao watu ni akina nani?
Hao ni marafiki wangu wa kanisa.
Lakini ni vizuri sasa kweli kuleta mtu Wanaume kwa nyumba ya bwana.
Wanaume.
Marafiki wangu wa kanisa. Tunaendanga kanisa na wao.
We.
They are all in time yenye hayuko. Wananiongelesha hata wananipea moods.
But mi nadhani kama wanaweza kuja ile time yeye hayuko sio poa, lakini kama ni wa kukuja pia akiwa at least inaweza kuwa sawa.
Alijulia wapi wako kama hata yeye mwenyewe anicheat? Alijulia wapi na kuangi huku?
Okay, Wamekuja nikiwa kwa nyumba. Si ndio? Nikiwa nimekaa wakaingia kwa nyumba. So like ile saa mimi nikafikiria tu like watu wamekuja tu kutugotea, then nikasema sawa. But after all walikuwa wanacheka na huyu dem. Walikuwa na vibe na huyu dem.
Ungewauliza basi ukiwa hapo.
Unaona?
Ungewauliza. Mbona ulikuwa unangoja waende ndio uniulize?
Walikuwa na vibe na huyu dem.
But mi nadhani ni the right way. Maybe unajua kuna mambo huwezi anzisha tu, lazima kwanza ukae chini na akuulize in a polite way, si ndio?
Mhm.
So ni kitu ulikuwa unafaa tu maybe kumwambia mtu akikuja tu, unaona hata mimi mtu akikuja kwangu naweza taka kujua ni nani na mnahusiana aje.
Sasa kama aliona apewi love angesonga. Angekuja huku kwa public.
Okay. Ningesonga, si ndio?
Si ndio? Ungetafuta
Si tumekuwa na wewe. Si ungeniambia kutoka mapema.
Kutoka mapema singekuambia juu hata wewe unaona.
Lakini tumepanga harusi in less than a month.
Juu sasa nimepata type yangu, acha atafute mtu wake aoe. Mi sitaki kuolewa.
We. Kwani mwingine hataki kuoa?
Sitaki kuolewa sasa hivi.
Wewe atafanya nini huyo mwingine? Si mwingine akuoa.
Wewe usijali, hiyo si mambo yako. Mambo yako iko hapa.
So umeamua tu kutupilia harusi mbali, kila kitu ulikuwa unapata kwake.
Sitaki. Si ameniambia ni move on ama? Ashaniambia it's over.
But umekuja hapo ukisema umekuja kumaliza hii relationship.
Nilikuwa nakuja kumwambia atafute mtu na move on. Simtaki tena.
Na hizi siku 3 uko wapi?
Eh, nyinyi msitaki kujua kwenye nilikuwa, si mmenipata? Mimi mwenyewe nimewatafuta. Si umesikia vile nimekwambia? Move on, sawa?
Okay, ulikuwa unaniambia kuna vitu zimekosekana kwa nyumba, documents nini nini.
Yeah, by the way, title deed yangu yuko kwa nyumba na some documents zangu haziyuko. So sijui kama yeye ndiye alitoka nazo. Kama uko nazo nisaidie tu.
Ile nyumba ulikuwa unakaa ya loan ndio nilichukua title deed nikaenda kulipia.
Na nani alikwambia?
Jua usoniwekewe lawama ukiwa Ulikuwa unalipa pesa ngapi nyumba?
Okay, si ningelipa hiyo nyumba, singelipa hiyo nyumba. Siko na pesa, singelipa hiyo nyumba.
Hapo penye umejenga ni kwako?
Kwani si ndiye amejenga? So
Ni kwake. Hiyo kichaka ilikuwa ya loan. Nilichukua title deed nikaenda kupeana huko nisikuja kufungiwa nyumba.
Sasa already ushajitoa. Unaona? Unafungiwa nyumba gani na already ushajitoa?
Ile time nilikuwa kwake ndo nilichuanga title deed. Leo vile nimeanza kuondoka ndo amejua.
Okay, nirudishe tu. Acha tu arudishe hizo vitu. Eh, anirudishe tu mimi vitu zangu. Kwa sababu dem nilikuwa nampenda but Ama kunicheat ni sawa.
Sirudishi. Sirudishi juu sina. Hata pesa yako sina.
Sasa mlisema mko na kitu kama nini 170,000 yenye mpangia harusi.
Eh, nilikuwa na 170, nilikuwa nimeweka account yake. So hizo pesa, so kama umeamua ku move on utoke na mimi na uende uniache, nirudishie pesa zangu. Sawa?
Hakuna pesa nakupea.
Mbona na nani yake?
Juu ile time yangu uliharibu ndo nimejilipa sasa. Hakuna pesa narudisha.
Nakupea kila kitu.
Ulikuwa unanipea, yes, katai, but pesa sirudishi.
Alipoteza aje wakati nini muda wako?
Juu alikuwa ananiweka hapo.
Na si mlikuwa mmeoana, ni venye mlikuwa mnangoja tu.
Hatukuwa tumeoana.
Kukuweka.
Harusi ilikuwa mwezi wa 4, si ndio?
Kukuweka.
Ehe.
Eh, ilikuwa mwezi wa 4 harusi.
Uliniweka hapo.
Kukuweka. Na kila kitu nilikuwa nimepromise hadi ukakubali ukasema like okay utanifanyia.
Uliniweka aje Tu hivi.
Hadi ulikuwa umenikubali.
Eh.
Na si mlikuwa mnaishi na yeye.
Sasa alikuwa amenikubali yeye, si ulikuwa umenikubali.
Umenikubali na unishughuliki.
Wewe, si ulikuwa umenikubali.
Don't I have feelings?
Okay. Na si mlikaa chini mkaelewana ama nani alikuja na hiyo idea?
Sikupea feelings. Oh, sikukupea feelings.
Wapi?
Okay, tulielewana aje na ulikuja na idea gani before?
So actually the idea ilikuwa yake.
Eh, idea ilikuwa yake akisema siwezi mfuck hadi tufanye harusi ndio nimfuck.
So ulifanya hii intentionally ama mbona ulimwambia muweze fanya?
Ah, yeye hana akili ajue.
Akili gani? Akili gani?
Hauna akili.
Akili gani?
Hauna akili.
Kitu yenye ulikuwa unacheka na mimi ningejua aje? Okay.
Haunanga feelings.
Kitu yenye ulikuwa unacheka na mimi ningejua aje?
Aya. Haunanga kutu.
Okay, like okay.
Hauna.
Mimi nakuanga na kutu.
Aya.
Hadi mimi nakuanga na mfeel.
Sasa uko
But alisemanga aje? Hatuwezi fanya hadi tufanye nini, tufanye wedding ndio nikuje kufanya. Sasa unaona? Ningekuwa aje na feelings za kumshika na alikuwa amekataa. Nilikuwa nalala chini. Ingekuwa aje?
We, nyumba ni yako lakini unalala chini.
Chini.
So ulikuwa unamfanyia yote lakini kando kuna mtu anakufinya.
Kufinywa hata sikatai, lakini si nishamwambia move on. Ni nini ingine anataka kujua?
Lakini okay, hapa mimi na feel wewe ndio ulimwestia muda. Juu wewe ndio ulikuja na the idea.
Angeni release kitambo niende, singemwestia time.
Okay.
Mshaiongelea mambo ya kuachana.
Ungeliliza aje mtu mwenye alikuwa mnacheka, si ndio? Mlikuwa mnaenjoy, but ilifikanga hivi vile nilikuelezeanga, akafika tu akageuka, si ndio? Sasa ningekuwa na feelings gani kwake na hadi hakuwa anacheka na mimi?
Hiyo time ungeniuliza shida iko wapi.
So
Ulikuwa unangoja hadi mwaka mzima uishe ndo unakuja kuniuliza.
By the way guys, sijui kama tuliwaambia John anafanya kazi gani. Ni truck nini driver. Eh, ni wao tuma transit. So hao watu wanapitia by the way sana juu kama maybe ako na shughuli anafanya like the whole week ama kuna mzigo anapeleka mbali, tuseme kama huko Malaba ama hata Busia, alafu arudi itamgharimu siku kama 3 4 hivi. So ndio maana huyu na feel ndio inasababisha amwambie hakuwa anapata muda wake, but so unaelewa mtu wako anafanya kazi gani?
Naelewa, lakini miezi 4 simuoni. Marafiki wangu wakikuja kwa nyumba ni shida, nikitoka ni shida. Nimefungwa miguu, ulikuwa umenifunga miguu.
Ude, kwa beach nampelekanga, out nampelekanga. Akiona tu nguo mpya anasema be be be, nguo mpya na buy kila kitu yani, like pesa ikosi kwa account yake more than 20,000 then namwekeanga tu yeye afanye kitu yenye anataka.
Allowances.
Eh, ajifanyie tu kitu yenye anataka, allowances hizo, vitu kama hizo zake tu. But dem, so umeamua kunicheat, umeamua unitaki, maana huko unataka nikushike, so unataka nifanye nini wewe?
Sasa wewe unaona wewe si type yangu.
Mimi si type yako. Mimi si type yako.
Haujaiona hadi wa leo wewe si type yangu.
So umekuwa ukimpima from the word go.
Sijakuwa nikimpima by the way. Vile niliona anipe time na anipendi, ndio niliamua kutafuta love.
But I guess ni unaelewa ni kazi anafanya.
Sikatai ni kazi anafanya, lakini nimekuambia siku nilikaa chini nikaona sipati upendo na hakuna time yangu, nilianza kutoka pole pole. So mi asiniulize kitu ingine, a move on, atafute type yake na waishi pamoja.
Unataka time gani na huko unataka nimshike? Unataka time gani na huko unataka nikushike?
Unakuja kwa nyumba
Nikushike na huko unataka.
Daily na kwa job.
Sawa. Tafuta type yake basi.
Huoni ni kama unamkosea?
Atafute type yake. Anataka aje? Nimekurelease.
Okay, nikuulize.
Before nitoke,
Are you
Feel free.
Before mi niende ama before uniache, lakini kitu yenye nataka nao unipe pesa yangu. Nazo huwezi enda nazo. I promise. Naweza kufanyia vibaya mami. Pesa zangu unipe, sawa?
Haina shida.
Mimi unijui, unijui, wewe unijui wewe.
Enda ufanye. Nakujua sana.
Pesa zangu unipe.
Nakujua sana, ulikuwa unanipea na uniulizi zinaenda wapi.
Si mlikuwa mna save?
Tuna save nini? Ashaniambia
Na mbona uliamua yeye ndiye atakuwa anakuwekea pesa, si kwani?
Okay, unajua lazima utrust mwanamke. Lazima uamini mwanamke. Unajua mwanamke ni kila kitu. Ona kuamini na nijue, yani demu ajue nampenda, niliamua tu niweke kwa account yake ndio ajue nampenda. Eh, hivyo ndio niliamua tu mimi niweke kwa account yake hizo pesa.
So uko
Sasa ulikuwa unanipenda, unajua hadi pin. Enda withdraw basi.
Hiyo pesa iko.
Iko kwa account lakini haipati.
Mbona na ni pesa yake?
Hivyo tu. Si aliniwestia time.
Lakini sasa mimi najaribu kuelewa.
Nini sasa tunaongelelea?
Unajua ina feel ni kama wewe ndio unampoteza, wewe ndio umempoteza wakati.
But last nikiangalia hiyo account ilikuwa zero balance. Ilikuwa zero.
We. Pesa ilienda.
Hata mimi sijui ilienda wapi.
Umetumia pesa zangu. Umetumia pesa zangu wewe.
Na mapenzi. Si ulikuwa unanipenda?
Nilikuwa nakupenda na umeamua ku move on.
Sasa kukaa hapo kwa unalipa, si ndio?
So pesa ilikuliwa na mapenzi.
Na watu wengine wamespend pesa zangu.
So
Umespend pesa zangu na wanaume wengine huko nje, si ndio?
Sasa alikuwa ananipea time.
Pesa zangu.
Wakikuja kwa nyumba wakae tu hivi. Niwapikie chai ya majani na niko na pesa ya kununua maziwa.
Unajua shida zinapitia kwa barabara wewe.
Haina shida.
Huyu demu anajua shida zinapitia kwa barabara. Unajua shida zinapitia kwa barabara.
Jaribu bahati kwingine sasa mimi. Sasa nimeona wewe si type yangu.
So yeye alikuwa na save pesa, mfanye harusi, wewe unatumika kufanya vitu zako.
So sorry. Mimi sasa hata harusi sio lazima. But I'm so sorry to say. Tafuta mtu. Feel free.
How do you feel? Uko sawa kuachana?
Okay. Kama ameamua ku move on, ni sawa. Sawa. Siwezi kuforce kwa relationship yenye unitaki. But yale yote yenye nimekufanyia hadi kwenu, kila kitu yenye nimefanya kwenu yatalipwa tu, sawa? Yatalipwa tu. Acha tu nikwambie hivyo.
Nani atalipa?
Ah, usitake kujua mwenye atayalipa.
Nani atalipa?
Usitake kujua. But wewe jua, ni sawa. Ni sawa.
Hadi umhurumii?
Ah, nimhurumie kwa nini?
Kwa yale yote amekufanyia.
Nini? Nimemfanyia nini?
Okay, wazazi wako wanajua kuna harusi ama iliisha?
Anaacha vichaka, si anaacha 170,000 vichaka. Yeye ndio alikuwa na kierere sana, ananionyesha ako na do. Na yeye si type yangu.
Lakini si okay, kama mtu anakupenda si lazima atajituma sana kwako.
Sasa nimemwambia aje? Alikuwa analipa salon, achukue makasi akate nywele basi alilipia salon, haina shida.
Mbona uko na kiburi?
Si kiburi.
But ni madharau juu imagine mtu amepanga kitu. Imagine sasa okay, wataambia nini watu wa okay. Wazazi wako walikuwa wanajua unafanya harusi?
Walikuwa wanajua.
Na sasa utawaambia nini?
Vitu change. Vitu change.
Sasa hii after hiyo miezi kadhaa ya kutayarisha, alafu in less than 3 weeks alafu
Dismantle group tuanze tena upya.
Na pesa imechangwa, na pesa ilichangwa na mtafanya aje?
Haina
Mtarudisha?
Alikuwa anaitaka? Eh, ulikuwa unataka pesa yako?
Si ndio, usirudishe pesa yangu. Ni move on na hizo pesa zangu, yaani nifanyie biashara zingine huko nje. Wewe uende mahali unaenda.
Sawa, kwa simu.
Si unaona? Unanitumia aje na account niliangalia kuwa na pesa.
Nimesema aje nitakutumia kwa simu.
Ulitoa pesa kwa account ukapeleka wapi?
Saa hii situmi, hata sina simu.
Acha nitumie hizo.
Unaweza kaa na mtu miezi 2 tu unampima, yani miaka 2 unampima tu.
Kwanza ajue saa hii hata hana mtu hapa.
Mbona?
Anytime I can flew niende USA. Utafute mtu sawa?
Na si unamrudishia vitu zake basi kwanza.
Sirudishi. Kwa nini nirudishe? Hiyo ndio kwanza ndio natumia fare.
Wewe si mwenye anakupeleka huko akulipia flight.
Najipeleka mimi mwenyewe and I'm going to use that money, okay?
Ndio maana umeitoa kwa account asipate.
Eh, juu nilikuwa najua atatoa. So nitafute mtu mwingine na umove on. Na usiwahi nitafuta kutoka leo. Si sawa? Usiwahi nijaribu tena.
We? Unasema
Hakuna saa kitu yenye naweza ongea kama ameamua ku move on ni sawa. Lakini pesa zangu nazo tu, acha tu anirudishie tu do yangu. Simple tu, pesa zangu mimi anirudishie, ni move on na mimi na mtu mwingine, na yeye nifungulie hata biashara tu afanyange kazi na hizo do. So kama ameamua tu anitaki, ni sawa, acha tu move on. Acha tu aende.
At least utafute mtu mwenye ata understand kazi unafanya, mwenye atakuwa anaelewa everything.
Eh, na hizo pesa nimfungulie biashara afanyange.
So nataka kumaanisha sikuwa najielewa ama unataka kumaanisha aje?
Okay.
Nilikuwa najielewa sana mwanaume, si ni sawa? Nilikuwa najielewa sana by the way.
Unajielewa.
Lakini miaka 2 sio mingi hata, yani au feel hata guilt.
Sasa sioni hata yeye mwenyewe ndio fala. Unatumia aje mtu pesa na hujui zinaenda wapi?
Kwa hivyo kwa hiyo relationship imekuwa tu ni ya kupimana. Imekuwa tu ni ya kupimana, si ndio?
Sasa ukipimwa, Au kuwa na akili, si ndio?
Mama tu nipime kwa hiyo relationship.
Akili ndio hukuwa nayo.
Okay, ningejuaje ati huyu dem ako after na hizo pesa ama ako after na vitu zangu, ningejua aje?
Nimekuuliza.
Au kuiona sign.
Hakuna sign. Sasa nimekuja kuona ni hiyo amekuja kubadilika tu hivyo. Hiyo kuchange tu machakula kwa nyumba, kwa machakula hivyo.
Ukiona mtu unasonga. Ukiona mtu ameanza kubadilika unasonga.
Lakini si wakati mwingine makosa hutokea alafu watu wanayazungumza na hiyo inaisha.
Hata unaweza kaa mahali upendi kwanza. Unaweza kaa mahali upendi.
Mtu anaweza kufanyia hizo vitu zote na kupenda.
Eh.
Okay, ningecheat aje?
Watu fake.
Ningecheat aje huko nje?
So kwa hii case wewe ulikuwa na nini? Ulikuwa na fake.
Nilikuwa na cheat na yeye.
So kwa hii case wewe ulikuwa na fake.
Nilikuwa natafuta fare ya kwenda USA na nimepata.
Na pesa zangu Na huku unanipenda.
Eh, si nimepata. Eh.
Umeamua utumie pesa zangu.
Nimekuwa Nilikuwa natafuta fare ya kwenda USA.
Kwangu, pesa zangu.
Eh.
Unanijua kwangu, mimi unajua mimi ni tribe gani wewe?
Unajua kwako.
Unajua mimi ni tribe gani?
Sitaki kujua mambo na tribe. It was a goal.
Yaani hauoni kama unafanya mbaya?
Nimefanya mbaya wapi?
Si umemtumia, umetumia pesa zake sasa
Nimemtumia aje?
Amekuwa akilipia nini ndugu zako nini?
Kulipa hiyo ilikuwa jukumu lake hiyo massage alikuwa ananitaka.
Amekuwa akifanyia kila kitu. Jukumu lake, kwani wewe si mtoto wako, si ni ndugu yako?
Siku ya kwanza aliniambia, "I'll give you everything you want."
Eh, kama mke wake. Unajua hakukuokota kama stranger.
Sasa akatumia advantage kunitumika, si ndio?
Sasa hiyo Hiyo message Unanipenda, kanusha hiyo message sasa.
Kutumia vitu zangu zote.
Na utafute mtu sahihi. Si ni sawa? Na usiwahi nitafuta siku ingine. Si ni sawa?
Lakini simrudishie tu hata
Hakuna kitu anapata, anapewa pesa gani? Gani?
Si pesa ni yake.
Aende uze hiyo nyumba yake nilimwachia apate pesa.
Na sasa kuna document.
Documents zangu si unipe basi.
Nasema aje enda uuze.
Documents zangu.
Sasa unauza aje na hana title deed?
Sina documents.
Sina, enda uwaitishe hapo kwa ofisi. Ako nayo.
Sasa ushachukua pesa nayo.
Nasema aje aende alipe. Hiyo pesa alikuwanga ananitumia hizo 20K akusanya wapelekee. Si sawa?
Unasema nini?
Sawa. Cha tu ni move on hadi mimi. So siwezi force, sita force nipendwe.
Sasa utaforce nini hapa na unaona upendi?
So amesema si type yangu, but hiyo hapo nyuma alikuwa type yangu. Sasa ametumia pesa zangu. Kila kitu nimemfanyia.
Ilikuwa type yako juu ya do. Si ni sawa?
So pesa nilifanya akuwe type yako.
Eh,
Na sio pesa ijaisha. Si ni amekuwa akikupea kila kitu.
Haina shida. Sasa juu naenda USA atafute mtu. Na siwezi kosa kutravel.
Huku USA unaenda kwa nani? Unaenda kufanya nini?
Usijali. Naenda, siwahi nitafuta tena. Si ni sawa?
Hapo unaamua aje, bro?
Kuna sijafanya kitu. So hizo ni pesa kidogo. Like in a month napatanga like kwanza more than hizo. So ni pesa kidogo.
Sasa mbona ulikuwa unazitaka?
Si umeniacha.
Ulikuwa unazitaka kwa nini?
Umeniacha,
Sawa, it's okay.
Lakini si ni pesa yake.
Eh, si umeniacha.
Move on. I move on. Amesema ni pesa kidogo, anataka za nini sasa?
Umeniacha.
Lakini ni zake hizo.
Move on. Ah, wacha move on.
Udem, usinipe pesa yangu wewe. Unataka nini? Si umeniacha?
Wa.
Eh, ni sawa. Kama ameamua tu. Ni sawa. Sawa, hizo pesa zizi.
So,
Okay, hadi akienda US. Okay, but hadi akienda US utafanyiwa hivyo hadi wewe siku moja.
Utafanyiwa na nani?
Sawa. Utafanyiwa.
Unafikiria wewe ndo last born ya wanaume?
Lakini unajua dunia ni mzunguko.
Sikatai ni mzunguko, lakini hata wewe mwenyewe ni fala na ni mjinga sana.
Fala juu fala juu ulimmanipulate kwa
Angetafuta angetafuta mtu alikuwa anatafuta kwanza. Hadi sahii hapa angekuwa ashatoka akatafute mtu. Anaendelea bado kuharibu masaa na aoni. Hii basa tumesimama hapa, ungekuwa ushaenda kutafuta mwanamke huko akupende. Mimi sikupendi by the way, na sijai kupenda. Sijawahi kupenda na hujai kuwa type yangu.
Na mbona basi umtumie na huko impenda?
Nakwambia nilikuwa hapo juu ya pesa, hakuna kitu ingine. Si ni sawa?
Mbona moja? Juu hapa naona hii pesa ni kama irudi.
Kweli
Heartbreak ingine mbaya sana but tazoea tu. Tatafuta mwingine huko maana ananipenda. Mademu ni wengi by the way.
Hakuna mwenye atakupenda hivyo hivyo tu ndio utafanyiwa.
So kila mtu ni kama wewe.
Unajua aje
Una feel kama
Ndio utafanyiwa.
Atajua aje?
Sasa unajua makosa si yake.
Atajua aje ati siwezi pendwa huko nje? Anajua aje? Anajua aje siwezi pendwa huko nje? Kwa sababu mimi ni mtu mwenye niko na job. Eh? Hizo pesa kwanza ni kidogo. Kama ameamua ni sawa. But mimi nilikuwa nampenda. Kitu nayo na feel nimeachwa ni vibaya, ameniacha, amenitumia, ame waste my time kukaa na mimi, kukula kwangu, kuoga kwangu, kila kitu kwangu.
Kwani kuoga na kukula si ni lazima?
Maji sinalipia.
Ulikuwa nataka ni survive aje na niko hapo kwako.
Maji sinalipia.
Usiwahi lipia ingine, hata ukipata mtu mwingine usiwahi jaribu hivyo tena, usiwahi penda mia, si ni sawa? Sasa kama hiyo ujinga ndio unaingianga nayo kwa mapenzi, utafika wapi sasa?
Hiyo ujinga gani sasa?
Usiwahi jaribu kupenda mtu tena hivyo.
Oh, ananitusi. Oh, unanitusi juu sikuwahi kufuck. Ati ujinga.
Na huwa nilikuwa nafuckiwa hata nikiwa kwako, si ni sawa?
Are you sure?
For your information, for your information.
Ulikuwa
Na kwangu,
Yaani hadi you feel guilty ukisema hivyo.
Hadi hapo kwako.
Kwa bed yangu.
Eh.
Na usiwahi jaribu kunitafuta, si ni sawa?
Ah, sikutafuti.
Usiwahi jaribu.
Sikutafuti. By the way, sikutafuti. Sawa, kama umeamua kumove, sawa.
Nimekwambia usiwahi nitafuta.
Sawa.
Lakini sasa bro, huoni hapa hii ni losing game. Hii itabidi tu umeachana nayo tu manze. Yaani wewe unaweza usikufe tu na stress juu ya vitu kama hizi, unaona?
Naweza kufa na stress. Kwa sababu dem nimemfanyia kila kitu. Kila kitu. Yaani nini sikuwahi mfanyia?
Lakini haja ku
Usiwahi nifanyia anything. Kutoka leo na usiwahi nitafuta, si ni sawa?
Naenda kukufanyia.
Sasa hizi vitu zako hata wewe unanisongea.
Okay, naenda kumfanyia nini?
Ona. Utaamua aje, utafanya aje?
Acha tu ni move on. Nitafute tu dem mwingine huko mwenye ananipenda. Sawa.
Sawa sawa, ile tutafanya hata tu ni ku release na but usikuwe na stress, utapata mtu mwingine mwenye anakupenda zaidi na vitu zingine zitakuwa sawa sawa. Usitie tu shaka, mambo yanakuanga tu, vitu happen. Unaona? Yeah, vitu happen. Manze, ile design yenye una John amefanyiwa mbaya walai, amefanyiwa mbaya. Imagine unapatia mtu kila kitu. Alafu mwisho wa siku analeta wanaume, wanalala wanaume kwa kitanda yako. Imagine, niko sure si necessary kwa nini kwa John kukuwa na nyumba, juu ni mtu ako kazini throughout. Lakini sasa inafika mahali manze unaamini mtu alafu anakufanyia venye John amefanyiwa. Sio poa, lakini hakuna lingine, yashafanyika, yashamwagika. So guys, share this video, subscribe and comment.